Mtazamaji wa Kayungilo TV, niko hapa mtaa wa Kwamudi ambapo niko hapa na mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo anaitwa Aidan Jeremia, na leo tutaenda kuzungumzia katika engo ya kimichezo, na nikukumbushe tu usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana kama Kayungilo hapo Instagram, ukitufollow ukaandika Kayungilo unaweza kutupata sawa sawa, na utakuwa na mimi mtangazaji wako Hajra Abduri, na karibu sana Aidan Jeremia.
Asante sana, nashukuru sana.
Aidan, unazungumziaje ili swala la VAR?
Na kwanza VAR ni video assistance of referees. Hawa ni waamuzi ambao wanakuwa kwenye special room kuweza kumsaidia mwamuzi wa kati kwa zile moments mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea viwanjani, pengine mwamuzi wa kati hana uwezo wa kuweza kutafasiri kwamba hili ni kosa au sio kosa. Kwa hiyo inabidi atumie VAR au video assistance of referee ambao ni waamuzi wasaidizi wa mwamuzi wa kati kuweza kutoa pengine tafasiri sahihi. Kwa mfano kama ni free kick au sio free kick, au kwa mfano kama ni penalty halali au sio penalty halali. Kuna baadhi ya matukio waga yanatokea viwanjani, lakini mwamuzi wa kati anashindwa kuweza kuongamua kwamba hii ni foul au ni penalty au ni straight red card. Kwa hiyo wale waamuzi ambao wanakuwa kwenye special room wanamsaidia sana kuweza kutoa tafasiri kwamba hiki kitu ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo VAR ndo maana yake ndo hiyo.
Okay, Aidan, unadhani kwamba VAR ina mchango wote katika ligi kuu yetu?
Ya, ni sahihi. Mchango upo tena kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mi nafikiri kwa mfano kama pale EPL, unajua EPL ni ligi kubwa sana, ligi namba 1 duniani kwa ubora zaidi, lakini kuna ligi mbalimbali duniani na zenyewe wanatumia VAR. Kwa nini wanatumia VAR? Kwa sababu ina umuhimu sana, na sio VAR tu, kwa sababu kuna teknolojia sana pale nchini Uingereza zimedevelop kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano kuna VAR, kuna goal line technology ambao ni GLT, kuna AAR ambao ni assistance additional referees. Hivi ni vitu vyote sana ambavyo wanavitumia kama kuweza kusaidia pengine soka kuweza kudevelop kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwamba umuhimu upo. Hata kwa mfano kama sisi hapa Tanzania ligi yetu tunafikiri kwamba ni ligi bora sana, imedevelop kwa kiasi kikubwa barani Afrika, kwa sababu ukitaja ligi 5, ligi 6 bora Afrika, huwezi kushindwa kuitaja ligi ya Tanzania kulingana na ubora pamoja na performance iliyopo kwenye ligi yetu na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo VAR kama ingekuwepo kwenye ligi yetu, mimi nafikiri kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho tungepiga hatua katika mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo naona kuna umuhimu VAR, na zipo faida sana za VAR. Miongoni mwa faida ambazo zipo, kwa mfano tunapata uwezo wa kuweza kushuhudia yale matukio ambayo pengine si mepesi kuyashuhudia na tunayapata. Kwa hiyo VAR inatusaidia kama mwamuzi anaenda kuweza kupata kile kitu ambacho pengine mwanzoni hakukitegemea au alitoa tafsiri ambayo sio. Kwa hiyo VAR inamsaidia kuweza kupreview zile moment ambazo zilikuwa zinatokea. Lakini faida nyingine ni kuweza kusaidia ligi yetu Tanzania kuweza kujulikana kwa ubora zaidi barani Afrika, japokuwa sasa hivi ni bora, lakini kujulikana zaidi. Kwa mfano Afrika kuna nchi kama 4 ambazo zinatumia VAR, hazidi hata nchi 5. Kuna ligi ya Egypt, Cairo I mean, kuna ligi ya Tunisia ambao kuna kama Esperance de Tunis, kuna ligi ya Morocco ambao kuna Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club au Raja Casablanca. Hizo ndo ligi kubwa ambazo zinatumia VAR hapa barani Afrika.
Unafikiri kuna watu hapa Tanzania kuna watu wenye uwezo wa kuzisoma hizo VAR au unashauri nini iwepo shule au unashauri vipi?
Ya, mi nafikiri wataalamu wa kutumia VAR wapo katika nchi yetu ya Tanzania. Na si watu wengine. Mi naamini kwamba ni marefalizi ambao wana begi ya FIFA, kwa sababu Tanzania tumepiga hatua sana kwenye ishu ya soka. Nchi nyingi zinatazama soka. Angalia VAR ikija kwa mfano kama ligi yetu ya Tanzania, kuna waamuzi, kwa mfano kuna Jones Aluki ambaye ana begi ya FIFA, kuna mtu kama nani Ahmed Arajiga ambaye anatokea Manyara ana begi ya FIFA. Kuna mtu kama Ramazani Kayoka ana begi ya FIFA, sijui Tatu Mwaloga ana begi ya FIFA. Kwa hiyo unaona kwamba waamuzi hao wao ndio VAR, kwa sababu ni video assistance of referee, na wenyewe ni wale mareferees ambao wanakuwa kwenye special room kuweza kupreview zile moment. Kwa hiyo wataalamu tayari wapo, ila ili mradi ni kuongeza wataalamu wengine wawe wengi zaidi kuweza kushirikiana na hao watu ambao wana begi ya FIFA, mareferees na hao ambao wana begi ya FIFA kuweza kusaidia moment kama hizi ziweze kutumika vizuri.
Na tumeona kwamba ligi ndio hivyo imeshatamatika na tumeweza kuona kuna makosa mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza, ambapo tukiangalia kama ile mechi ya Tabora dhidi ya Simba ambapo tuliona mwamuzi alishindwa kutambua lile goli la Tabora na hiyo ikamletea mpaka mwamuzi akafungiwa. Unafikiri nini ligi ikianza kiweze kuboreshwa kati ya viwanja au waweke VAR?
Mi nafikiri vyote kwa ujumla, VAR ziboreshwe, improvement kubwa sana iweze kufanyika katika ligi yetu ya Tanzania ili tuweze kujulikana zaidi na kuweza kudevelop ligi yetu. Lakini kitu kingine kwenye kama hivyo viwanja ambavyo vina huduma ndogo sana ya umeme, kwa sababu VAR ni teknolojia ambayo inahitaji umeme uwepo kwenye viwanja mbalimbali. Kama uwanja wa Liti pale Singida hamna umeme, ambao ni uwanja ambao unatumiwa na EF sasa hivi, hamna umeme. Hata Nyankumbu pale Girls Stadium ambao unapatikana mkoa wa Geita hamna umeme. Mimi nafikiri VAR kama ikifanikiwa kuja kwenye nchi yetu ya Tanzania na ligi yetu, mimi nafikiri Tanzania nchi yetu ni kubwa sana, hata kwenye ishu ya soka. Kwa mfano tuna viongozi ambao wanasimamia mpira chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kuna waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro, kuna naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA yuko pale, lakini rais wa TFF Wallace Karia pamoja na viongozi wengine ambao wanahusiana na swala zima la sports hapa nchini Tanzania. Mimi nafikiri ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa bajeti ambayo inabidi ingie kwenye mfumo wa serikali ili viwanja hivi viweze kufanyiwa ukarabati. Kwa mfano tumeona msimu mitatu miwili iliyopita viwanja vimerekebishwa. Kwa mfano kama kiwanja cha Kaitaba ambacho kipo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ni uwanja ambao unatumiwa na Kagera Sugar. Unaona zile taa tayari zimewekwa, VAR inaruhusiwa kuwekwa pale. Uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam, VAR inabidi iweke na inapaswa kuwekwa kwa sababu kuna different match tumeziona international games, Al Ahly wanakuja, AS Vita, Sweet P Mazembe zinakuja pale. Kuna kwa mfano kiwanja kama Namungo pale Ruangwa Lindi, umeme upo tayari, taa tunaziona hapa, hata hapa Jamhuri Dodoma tunaona ni uwanja mzuri sana, huduma ya umeme upo, lakini nafikiri kuna marekebisho machache sana ambayo serikali inaweza ikarekebisha na kuweza kuwepo kwa VAR ikaweza ikasaidia katika soka letu kuweza kudevelop kutokea katika hatua ya nyuma na kwenda katika hatua ya mbele zaidi.
Kwa hiyo hapo Aidan, nimekusikia umeongea. Sasa yani hapo sijaelewa kwamba kwa hiyo unashauri kwamba yani waboreshe viwanja kwa kuanza kwa kuleta zile VAR, si ndio?
Ya, ni sahihi. Yaani mi nafikiri kwamba to be honest, kitu kikubwa sana cha kuboresha kwenye viwanja vyetu. Cha kwanza, viwanja viwe bora sana. Yaani serikali iingize budget kwamba tunatengeneza viwanja ambavyo ni bora, kwa sababu ligi yetu sasa hivi ni competitive league ambayo inatazamwa na watu wengi duniani, hata Afrika kwa ujumla. Ni ligi namba 5, namba 6 kwa ubora zaidi. Yaani ukitaja zile top ligi 5 ni ligi ambayo ipo Tanzania kwa tumedevelop kwa kiasi kikubwa sana. Angalia hata dabi ya Simba na Yanga, ni dabi ambayo inatazamwa na watu wengi. Angalia classic ya wachezaji ambao wanatokea different place kuja kushindana, wakina Stephane Aziz Ki wote wapo hapo, wakina Chama Clatous, unaona wakina Tapedinho walikuwepo miaka ya nyuma, Mohamed Mustafa golikipa wa Azam, wote wapo. Lakini kitu kingine ni kuweza kuleta VAR ambazo zitasaidia soka letu hapa nchini Tanzania kuweza kujulikana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu nimekuambia hivi, katika bara la Afrika haizidi nchi tano ambazo zina VAR. Kuna nchi ya Tunisia ambao kuna timu kama Esperance de Tunis, kuna nchi ya Angola ambao kuna timu kama Petro de Luanda, kuna nchi ya Misri ambao kuna National Al Ahly, sijui kuna Zamalek, kuna Pyramids, kuna nchi ya Morocco ambao kuna Wydad Casablanca, Raja Casablanca. Hizo ndo timu ambazo ni kubwa hapa barani Afrika na ni nchi ambazo ni kubwa zimedevelop kwenye issue ya soka na ni nchi ambazo zina consist kuwa na VAR. Lakini Tanzania sisi ni ligi namba 5 kwa ubora zaidi barani Afrika. Kwa hiyo VAR kama ikifanikiwa kuja hapa, naamini serikali inabidi ifanye kitu kikubwa sana kwenye ishu ya uboreshaji. Na unaboreshaje viwanja inabidi viwe vizuri, kwa sababu ni ligi ambayo inatazamwa na watu wengi barani Afrika, inatazamwa na dunia kwa ujumla. Na isitoshe 2027 kuna mashindano ya AFCON ambayo yanafanyika nchi tatu katika ule ukanda wa CECAFA, I mean Afrika Mashariki, Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo VAR inabidi ziwepo na viwanja inabidi viboreshwe kwenye mikoa mbalimbali kama Dar es Salaam, si Dodoma, si Arusha, Mwanza, ikiwezekana mikoa mingine ya kati iweze kuboreshwa hivyo viwanja.
Na tumetoka kumsikiliza ambaye huyo ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo. Nikukumbushe tu usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Kayungilo TV na hapo YouTube Kayungilo TV, bila kusahau ukiwa na mimi Hajra Abduli. Una lolote la kuongezea Aidan?
Lolote la mwisho la kumalizia, mimi nafikiri kwamba VAR kama zitafanikiwa kuja, tutakuwa tumepiga hatua ndefu sana kwenye soka letu hapa barani Afrika, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo inafuatana na watu wengi. Lakini niwakumbushe kwa mfano kama nilipenda sana Afrika Kusini. Unajua Afrika Kusini mwaka 2010 walikuwa na walikaribisha ile soka ambayo tunasema ni kombe la dunia 2010 ilifanyika Afrika Kusini. Kuna tukio ambalo lilitokea ambalo lilileta utata zaidi pale Afrika Kusini, ilikuwa mechi ya Hispania na Uingereza ambao Uingereza walifunga goli kupitia kwa Frank Lampard na goli lilikataliwa. Lilivyokataliwa lilikuwa goli bora kabisa ambalo lilipiga bezala juu likagonga kwenye line ikawa goli, lakini FIFA walivyoona kile kitu wakasema ngoja tulete GLT ambao ni goal line technology ambao sasa hivi Uingereza ipo mpaka sasa hivi. Lakini VAR kwa hii kitu ambacho kimetokea Tanzania, tupo kwenye mfumo wa kutaka kuikaribisha VAR. Mimi nafikiri kwamba tutakuwa tumepiga hatua ndefu sana kwenye mpira wetu na tutaweza kujulikana zaidi kulingana na VAR kama ikija.
Lakini tuliona mechi ambayo iliyopigwa kati ya Mamelodi dhidi ya Young African. Hiyo ilikuwa mechi ya kuchezewa Tanzania, lakini tuliona Aziz Ki aliweza kupiga ule mpira na ukaingia kwenye, ukaonyesha kabisa kwamba goli limeingia. Kwa hiyo yani unashauri nini katika hilo? Unazungumziaje?
Kuna vitu viwili. Lile goli cha kwanza unaweza ukasema lilikuwa goli au alikuwa goli. Kwa hiyo unalipa 50-50 asilimia. Nikwambiaje, kuna mechi ya kombe la dunia mwaka 2010 ilikuwa England against Hispania. Frank Lampard alipiga mkwaju kabisa ukaingia golini, yani ikapiga ile bezera ya juu ukagonga kwenye line ikawa goli. Akasema kwangu mimi binafsi, kwa sababu kila mtu ana maoni yake, mimi niliona ni goli, lakini refari ambaye ni mwamuzi, ni sheria namba 5, ni mwamuzi wa kati ambaye anaweza akatoa kitu kikubwa sana kwamba hii ni goli, mwenyewe ndo alitoa yale maamuzi kwamba sio goli. Kwa hiyo hakuna comment sana ambao unaweza ukamcomment kwamba refari alikosea au vipi.
Mtazamaji wa Kayungilo TV, nadhani hapa ndo tunaweza tukawa tumefikia mwisho. Umeweza kumsikiliza mchambuzi wa masuala ya kimichezo ambaye anaitwa Aidan Jeremia. Ukiwa na mimi hapa bila kusahau Hajra Abduli, usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii na uko Instagram pamoja na YouTube tukipatikana kama Kayungilo TV. Asante na wakati mwema.